Diana wazazi wake walifariki kwa mafuriko, mafuriko ambao ulitokea katika kijiji kijulikanacho cha Mvuha huko mkoani Morogoro. Wazazi wake na Diana walikuwa wakitoka shambani kulima, kutazama mashamba yao ya mpunga. Hivyo kulinyesha mvua kali, mvua kubwa sana siku hiyo. Mito yote ilifurika na walikuwa wakitembea kwenye maji yaliyofika kiunoni. Malahamadi walipita katika mto bila wenyewe kujitambua, na maji ya mto yaliwapeleka na kupoteza maisha yao. Hivyo makaburi yao hayajulikani, mama yake Diana na baba yake Diana. Diana kipindi hicho alikuwa ana umri wa miaka 13. Baada ya wanakijiji kuona mama yake Diana na baba yake Diana hawapatikani, hivyo wanakijiji hao walihangaika huku na kule baada ya mvua kuisha, lakini kwa bahati mbaya hawajafanikiwa kuiona miili yao. Hali ilikuwa ni nzito kwa kweli. Kijiji na kijiji walipeana taarifa, lakini kwa bahati mbaya haikuwezekana, hivyo waliweka matanga yasiyokuwa na kaburi. Diana alianza hapo maisha yake kulelewa na bibi yake na babu yake huko Morogoro, katika kijiji kijulikanacho Mvuha, kijiji maarufu sana hicho kinapatikana huko Morogoro. Basi Diana kwa kuwa alikuwa ni mtoto wa pekee katika familia yake, kati ya baba yake na mama yake, hivyo Diana alianza kulelewa na bibi yake na babu yake mzaa mama yake. Diana maisha yake yalikuwa magumu kwa sababu babu yake na mama yake walikuwa ni wakulima, hivyo alikuwa anapata muda mchache sana wa kupata wakati wa kusoma kwa sababu shule aliyokuwa akisoma ni mbali na anapoishi kwa babu yake. Diana baada ya kupita miaka kadhaa, Diana amekuwa mdada sasa. Alikuwa amefikisha miaka kama 18 hivi. Kipindi hicho bibi yake na babu yake Diana huko mkoani Morogoro katika kijiji cha Mvua walikuwa wanajulikana kama wachawi, yaani walikuwa wanawatuhumu uchawi. Hivyo katika kijiji kile walikuwa hawawapendi hata kidogo. Hivyo ilisababisha mpaka Diana shuleni alipokuwa akisoma kipindi hicho, kabla hajamaliza darasa la 7, walikuwa wanamtambulisha kama mjukuu wa wazee wachawi. Hivyo Diana alikuwa akijisikia vibaya sana kuona hali ile inatokea kwa bibi yake na babu yake, lakini alikuwa ana namna, kwa sababu yeye ndiye wanayemlea na yeye ndiye anawatazama kwa jicho lote, yaani anawategemea. Hivyo Diana alikuwa na shida sana katika hilo. Lakini siku moja Diana alipokuwa amelala katika chumba chake ambacho bibi yake na babu yake wamemtengea Diana kulala, ilipofika usiku mida kama ya saa 8 hivi, Diana alisikia watu nje wakizungumza, wakisema kwamba lazima tuwaue hawa kwa sababu watatulogea kijiji kizima. Hayo maneno walikuwa wakiyasema hao watu wako nje. Diana alipokuwa anachungulia nje kwa mbali katika dirisha, alikuta watu wenye mapanga, mabisu na mashoka wasiopungua kama 20 hivi. Diana hali ile ilimtisha na kuanza kutetemeka. Lakini mara ghafla tu, Mungu si Asumani, bibi yake na Diana alikohoa.
Hivyo alivyokohoa wale watu walihisi kabisa kwamba hawa wazee wako macho, hivyo waliamua kuondoka taratibu, huku Diana akiwachungulia na kububujikwa na jasho kali sana, kwa sababu alikuwa hajui ni watu wa aina gani. Lakini palipokucha asubuhi, Diana alimwita babu yake na bibi yake, akawahadisia kilichotokea usiku. Lakini babu yake na bibi yake Diana wakamwambia, wewe ulikuwa unaota tu, si kweli. Diana akamwambia bibi yake, bibi, ni kweli kabisa, niliona watu na mashoka na mapanga, na watu wakawa wanazungumza, lazima tuwaue hawa kwa sababu watatulogea kijiji kizima. Bibi yake Diana akawa anacheka na babu yake Diana anacheka. Wakamwambia Diana, hizo ni ndoto tu mjukuu wetu, usiwe na shaka juu ya maisha yetu. Basi hali ile Diana akaipuuzia kama ambavyo wao wenyewe walipuuzia. Lakini Diana anapoishi mtaani huko, kila mtu anapomwona Diana humwonyesha kidole na kusema, si huyu mjukuu wao wale wazee wachawi. Diana hali ile inamuia ngumu sana, kwa sababu anakosa jibu la kufanya, na kwa kweli hapendezwi na lile jambo. Basi Diana huchukua taarifa zile na kuzipeleka kwa bibi yake na babu yake. Lakini wale wazee kama ilivyo ada tu wanamwambia Diana, achana nao, ndiyo mambo yalivyo mtaani. Baada ya miezi kadhaa kupita sasa, Diana kipindi hicho ana miaka 18 na kidogo, alikuwa ni msichana mrembo tu. Diana alikuwa ni msichana mrembo ambaye anavutia, ingawa kwa kule kijijini hakuna mavazi mazuri kama ambayo wanavaa katika miji yetu mikubwa. Basi Diana siku hiyo alikuwa amelala kwenye chumba chake na bibi yake na babu yake wamelala katika chumba chao. Ilifika mida kama ya saa 8 hivi, kama muda wa siku ile ile ambayo Diana aliwasikia wale watu wakizungumza. Ilipofika muda huo, Diana aliwasikia wale watu wakizungumza maneno, leo ndio mwisho, leo ndio mwisho, lazima tumalizane nao, vinginevyo watatusumbua kijiji kizima. Hayo ndio mambo walikuwa wanadiskasi watu wengi waliokuwa nje usiku. Diana akachungulia akawaona kama alivyoona siku ile, wamebeba vitu vizito, mapanga, mashoka na silaha zingine za jadi. Diana hali ile ilimtetemesha kama ambavyo alitetemeka siku ile ya kwanza, na hali ile ilimuia ngumu sana, kwa sababu alikuwa anajua kitakachotokea basi naye kitamkuta. Basi Diana alivyoona vile, Diana akaona sasa hawa leo wamedhamiria. Wakati anachungulia alikuta wengine wanazunguruka nyumba na wengine wanajipanga tayari kwa ajili ya kuvamia nyumba ili kumuua bibi yake na babu yake. Diana alipata wazo la haraka sana na kuona sasa wakati umeshakuwa mgumu. Akawaza na kusema, nifanye nini sasa hapa? Kwa sababu hawa wanapovamia wanaweza wakamuua bibi na babu, lakini si hao tu, na mimi pia wataniteketeza kabisa. Diana alipata wakati mgumu na kufikiria kitu gani afanye. Basi Diana alichukua maamuzi ya kupanda juu ya dari. Kama ilivyo nyumba za kijijini, huwa wanaweka dari kwa ajili ya kuweka mazao ya nafaka yale ambayo wanavuna na kuweka chakula cha akiba juu. Basi Diana alipanda akafika kule kwenye dari, akajificha juu kabisa. Aliogopa kufungua mlango na kwenda kwenye chumba cha bibi yake na babu yake Kuwaamsha na kuwapa taarifa kitu gani kinafata. Hivyo alilazimika kuokoa maisha yake kwanza. Diana bwana alipokuwa juu ya dari, ilikuwa ni kama nusura yake. Haikuchukua hata dakika 5, akasikia mlango unasukumwa kwa nguvu. Mara ghafla wale wanakijiji ambao walijichagua kwa ajili ya kuwateketeza wazee hao kwa madai eti ni wachawi, basi walivamia nyumba ile ya kina Diana na kuangalia vyumba vote. Walifungua kwa sababu kuna vyumba viwili vikubwa pamoja na jiko kama zilivyo nyumba za kijijini hivi. Basi wakavamia chumba cha Diana, hawakukuta chochote, hawakukuta mtu na wala kuhisi kwamba kuna mtu ameondoka muda si mrefu. Na wengine wakavamia chumba cha bibi yake na Diana na babu yake. Hivyo waliwakuta wamelala na wakawakulupusha na kuanza kuwapiga kwa mapanga na mashoka, alimradi kuwateketeza kama ambavyo wanavyodai kwa imani za kishirikina. Basi Diana alikuwa juu ya dari, alisikia panga alilopigwa bibi yake na kuanza kupiga kelele. Diana alinyamaza tuli kwa kujua sasa leo ndiyo tunakufa sote. Na Diana alikuwa yuko juu ya dari ametulia kimya kabisa. Basi wale watu wakawavamia babu yake na kuanza kumkata na mapanga, na wakamvamia bibi yake na kumteketeza. Diana yuko juu ya dari anatetemeka, moyo unakwenda spidi kiasi kwamba anajua kinachofuatia sasa ni kifo cha babu na bibi. Diana hali ile ilimuia wakati mgumu na kufikiria mambo mengi sana, kitu ambacho hajakitarajia katika maisha yake hata kidogo. Basi hali ile iliendelea hivyo, wakawapiga wale wazee na kuwaua pale pale. Diana alipoona wale watu wamewatoa wale wazee na kuwakata mapanga uwanjani huko na kuwaacha miili yao nje, na baadaye kusema tumeshamaliza kazi, na wakaanza kuondoka. Diana alipoona wameondoka hakuamini kama kweli wameondoka wote. Hivyo alikuwa juu ya dari akisikilizia sauti, na mwisho wake akaona kimya kabisa. Diana akanyata na kushuka taratibu juu ya ile dari na kuchungulia nje, akaona hakuna watu, lakini akamkuta babu yake na bibi yake wamewekwa uwanjani, hata kutikisika hawatikisiki. Miili yao imekatakatwa kwa mapanga, ingawa ndiyo kulikuwa kuna karibia kucha hivi. Diana hali ile ilimtisha sana na kumtetemesha, lakini kwa kuwa alikuwa tayari ana taarifa za wanakijiji hao kulalamika, hata kipindi ambacho yeye alikuwa akisoma, alikuwa watu wengi wanamnyoshea kidole kwa kumwambia si yule mjukuu wa wale wazee wachawi. Hivyo Diana alikuwa maarufu kwa kujulikana kuwa ni mjukuu wa wazee wawili wachawi, yaani bibi yake na babu yake. Hali hii Diana ilimhuzunisha sana. Basi alipoona maiti zile, Diana alizidi kuchanganyikiwa. Hivyo Diana alikimbia mpaka chumbani kwa bibi yake, ambapo aliona mkoba wa bibi yake, yaani bibi yake anapoweka pesa zake. Katika kupekua, Diana alikuta kama shilingi 70,000 hivi, zile ambazo wanauza mazao yao, maboga na kadhalika. Basi Diana alichukua ile 70,000 na kuanza kutokomea mapolini akiitafuta Morogoro mjini, kwa sababu anatokea Mvua, na Mvua mpaka uje kufika Msamvu ni mbali sana kwa kutembea. Lakini Diana hakujali chochote. Alichukua ile pesa na kuanza kukimbia mapolini katika njia za mashambani, huku akihema.
Wakati huo kulikuwa mida ya alfajiri saa 11. Diana alichanja mbuga kutembea poli kwa poli, na Diana alikuwa na wasiwasi asikutane na wanyama wakali huko mapolini ambapo alikuwa akikimbilia. Basi Diana alitembea poli kwa poli bila woga na kuona sasa mimi kokote bora tu niende, alimradi tu kunusuru maisha yangu, kwani wasije kuniua na mimi kwa kusema ni mjukuu wa wachawi. Diana wakati anachanja mbuga porini alikumbuka mambo mengi sana juu ya wazazi wake, kwani wazazi wake walimwacha mdogo sana. Alikuwa na miaka 13, ingawa alikuwa anawatambua, lakini vile vile tegemeo lake lilikuwa ni bibi na babu, hivyo nao wameuawa. Basi hali hiyo ilimchanganya sana Diana. Diana akaanza kuchanja mbuga huku akibubujikwa na machozi kwa kiasi kikubwa sana. Diana akaenda akaenda akafika sehemu akakuta kijiji kina watu. Diana hakutaka kuuliza chochote kile. Alisalimia asubuhi na kuomba wampe maji ya kunywa, na kwa bahati nzuri kama ilivyo ada watu wa kijijini huthaminiana. Walimuona Diana ni mgeni katika kile kijiji, lakini walimkaribisha maji, na wakati huo aliwakuta wenyewe ndio wanaanza kupata chakula cha asubuhi. Wamepika maboga, viazi vitamu pamoja na miogo. Hivyo walimkaribisha. Diana alichukua kipande cha boga na kuanza kula, lakini alikuwa anakula kwa haraka sana. Wale wakamuuliza, una tatizo gani binti? Akamwambia, mimi bwana sina tatizo lolote, ila nataka niwahi niende zangu mjini Dar es Salaam. Akamwambia, mbona viatu umeshika mkononi na nguo zako umebeba na unaonekana unatoka jasho? Wakamuuliza wale waliomkaribisha katika kile kijiji alichoingia tu ghafla. Akasema, hapana, msijali, hakuna jambo lolote baya. Diana alichukua boga kuanza kula na kipande cha kiazi, na baada hapo aliomba wamtilie maji katika buyu. Hivyo akamwekea maji, alibeba katika kibuyu chake na kuanza kuwashukuru wale na kuanza safari yake. Basi wale alivyojibu hawakutaka kumnani sana kumuuliza maswali mengi. Wakaendelea. Diana akaendelea na safari hiyo. Diana akaenda akaenda, ikafika kipindi akakuta barabara ya vumbi, akaona Range Rover imepakia Wamasai na wakulima wengine inawapeleka Morogoro mjini. Diana alipoiona gari ile alipungia. Kwa bahati nzuri gari ilisimama. Diana akadanda mpaka katika nyuma ya bodi ya ile Range Rover. Lakini watu wengi walimshangaa Diana kwa kuwa alikuwa anatoka jasho sana na alitokea mapolini. Wengine katika gari walianza kumhoji maswali, lakini alisema hapana, sina tatizo lolote, ila nimetembea tu kwa muda mrefu na sasa naelekea zangu Dar es Salaam. Wakasema hakuna shida. Basi Diana akapelekwa na ile Range Rover. Baadaye alipofika Morogoro mjini akawalipa shilingi 5,000 kama ambavyo walivyoitaka. Katika ile 70,000 aliyochukua katika mkoba bibi yake marehemu, alibakiwa na shilingi 65,000. Diana akaenda mpaka stendi ya basi kwenda Dar, akakutana na Abudi Bas. Akaenda katika ofisi zake na akakata tiketi ya kuja Dar es Salaam. Wakati Diana anakata tiketi ya kuja Dar es Salaam, ajui anakwenda kwa nani, ila yeye alizani tu nafuu yake ni kuondokana na ule mji na kufika katika mji wa Dar es Salaam, kwake itakuwa ni salama. Hajawahi kufika hata siku moja, ila Diana alipata ujasiri mkubwa wa kuona kwamba ili ninusuru maisha yangu, basi nahitajika niondoke nje kabisa ya mkoa huu kutokana matatizo waliyopata mama yangu na baba yangu na matatizo waliokuja tena kuyapata bibi yangu na babu yangu ambao mimi ndio nilitegemea kuwa ni walezi kwangu. Basi Diana yule akapanda basi na basi ikaanza safari mpaka Dar es Salaam. Wakati huo kule bibi yake Diana na babu yake waliouawa pale uwanjani, watu wengi walijaa asubuhi palipopambazuka, kwa sababu watu walikuwa wanapita kwenda mashambani, na kule kama ilivyo majumba yako mbalimbali sana, yaani nyumba limezungukwa na shamba, hivyo hawakusikia kelele ya aina yeyote ile iliyopigwa na bibi yake na babu yake Diana. Na katika kile kijiji, kwa kuwa walijulikana kama ni wachawi maarufu kwa imani za kishirikina, hivyo hakuna mtu ambaye aliwatetea. Basi Diana akaendelea na safari yake kuelekea Morogoro, kwenda Dar es Salaam. Ameshapanda gari kutoka Morogoro kuelekea Dar es Salaam. Diana alipofika njiani akawa anashangaa mji, kwa sababu ukiwa ndani ya basi unaangalia vitu tofauti dirishani. Basi Diana alipofika Ubungo, wakati huo ndiko ilikuwa standi ya basi, yani temina kubwa. Diana alishuka Ubungo na begi lake na akawa anashangaa shangaa hivi. Diana alipofika Ubungo na kushangaa shangaa, alikutana na dada mmoja mrembo. Alimuona Diana na kumsalimia, za saizi mdogo wangu. Diana aliitikia, akamwamkia na kumwambia shikamoo. Yule mdada aliitikia na kumwambia unakwenda wapi? Diana akaona hii ni fursa sasa ya mimi kujielezea. Akamwambia yule dada, dada, mimi bwana natoka mkoani Morogoro. Huku Dar es Salaam sina ndugu wala nini. Wazazi wangu walifariki kwa mafuriko, lakini bibi yangu na babu yangu wameuawa juzi, yani wameuawa usiku wa kuamkia leo, na mimi ndiyo nimekimbia nimekuja huku. Basi yule mdada akapatwa na huruma, akamchukua Diana katika gari yake akaondoka naye mpaka nyumbani kwake. Kumbe bwana yule dada alikuwa ana huruma, lakini alikuwa ni dada ambaye anafanya biashara za ngono, kwa maana ni muuza ngono. Basi yule dada alivyomuona Diana na shepu yake, aliona si haba, ngoja nimsaidie, lakini nitamfundisha kazi yangu. Basi alipofika pale Diana, cha kwanza kabisa yule dada alimtengea chakula kizuri, alimuita dada wa kazi akamwekea chakula pale Diana, na Diana alikula pale. Ilikuwa wali kuku siku hiyo. Diana anakula wali kuku huku anabubujikwa na machozi akikumbuka wazazi wake pamoja na bibi na babu yake. Basi yule mdada akawa anampoza kwa kumwambia maneno mazuri. Akamwambia, kwa stori fupi tu ulionipa Diana, inatosha kujua kwamba wewe tena Morogoro huko huna ndugu, kwani watu ambao mihimili yako mikubwa ndio tayari wamekwisha tangulia mbele ya haki. Mama yako na baba yako kama walivyoniambia walifariki kwa mafuriko wakati wanatoka shamba, lakini bibi yako na babu yako nao wamekwisha fariki. Hivyo piga moyo konde, tuendelee na maisha ya Dar es Salaam. Hayo ndio maneno aliyokuwa akimwambia yule dada kumwambia Diana. Diana alipofika pale, anakula kile chakula, anabubujikwa na machozi, anakumbuka mbali sana yale yaliyowatokea wazazi wake pamoja na bibi yake na babu yake. Basi baada ya hapo Diana akaambiwa nenda bafuni. Akaenda bafuni. Kwa mara ya kwanza kabisa Diana anakutana na bomba ya mvua. Akaambiwa fungua hapa, maji yanatoka kwa juu. Diana anayashangaa yale maji yanayotoka kwa ajabu sana. Diana akaanza kukuwaza na kusema sasa hii ndio Dar es Salaam. Akakoga maji ya mvua yale, baadaye akafunga lile bomba kama ambavyo alielekezwa, na baada ya hapo alipewa taulo na kukabidhiwa chumba cha mfanyakazi, akawa analala yeye pamoja na mfanyakazi kwa siku hiyo. Diana, usingizi wa siku hiyo haukuwa mzuri kwa sababu ulikuwa ndio usingizi wa kwanza katika mkoa wa Dar es Salaam. Hivyo Diana, usingizi ule ulikuwa una mawazo mengi juu ya mustakabali wa maisha yake kiujumla. Ilipofika asubuhi, yule dada kwa kuwa ni mfanya biashara wa ngono alikuwa ameondoka usiku bila Diana kujua, na asubuhi akarudi baada ya kuendelea na shughuli zake hizo. Akamkuta Diana, akawaambia amwandalie chai, wakanywa. Baadaye akamwambia usiku tutatoka ili twende nikakuonyeshe maeneo ya kufanya kazi ili na wewe upate 200 200. Diana akafurahi sana, akaona sasa Mungu ni mwema, ninakokwenda napewa kazi na mimi nimetoka kwenye majanga, hivyo nitakuwa na uchungu sana juu ya kazi ambayo huyu dada atanipa. Diana ilipofika asubuhi, muda ule alioambiwa na yule aliyempokea kwamba nitakupeleka maeneo ya kushughulika, alifurahi sana. Aliandaa nguo zake vizuri na kuanza kuchangamka sasa kumsaidia mfanyakazi wa pale kuosha vyombo na kadhalika. Na ilipofika jioni, yule dada akamtafutia Diana nguo nzuri alimnunulia na kuanza kumtia mapambo. Na kwa kweli, kwa kuwa Diana alikuwa ni msichana mdogo kwa kipindi hiko, alikuwa anaelekea miaka 19, hivyo Diana alikuwa na shepu nzuri sana, alikuwa ana mvuto na muonekano. Alikuwa ni msichana ambaye ukimwona amazing, vijana wa sasa husema. Basi yule dada akamchukua Diana na kumpakia katika gari mida hiyo ya saa 1 na kuelekea naye huko katika maeneo yao ya mauzo ya ngono. Walipofika maeneo, yule dada akaanza kumwambia Diana, akamwambia Diana, mdogo wangu, haya ni maisha na maisha ni safari, na wewe kweli umepata misukosuko, lakini mimi nakufundisha kazi hii. Mimi ndio kazi yangu. Unaoniona naishi nyumba ya kifahari, nalipa nyumba nzima, nina gari nzuri, nina simu kubwa. Kazi yangu ni hii, ninauza mwili. Yaani mwanamume akikutaka mara moja anakupa shilingi 10,000, 15,000, unampatia penzi, alafu unaendelea kutafuta wanamume wengine mpaka inapofika muda wa kurudi nyumbani, tunarudi nyumbani mdogo wangu. Basi Diana alikuwa na sura nzuri na shepu nzuri, lakini Diana alimwambia yule dada kwamba mimi tangu natoka tumboni kwa mama yangu sikuwahi kufanya tendo la mapenzi. Na kweli Diana, kutokana na watu wa kijijini walivyo, Diana alikuwa na bikra, hivyo hakuwahi kufanya hata siku moja tendo la ndoa. Hivyo hali ile ilikuwa inamshangaza sana, kitu gani ambacho anaweza kukifanya alimradi tu kiwe sawa. Hivyo alikuwa ni mwoga na mwenye kutetemeka. Mara kidogo, kwa kuwa Diana alikuwa na mvuto mkubwa kiasi kwamba aliwazidi hata wale waliokuwepo pale, kwani Diana alikuwa na shepu na figa nzuri, na zile nguo alizomvalisha yule dada na umri wake, na Diana alikuwa na nyama kidogo, basi ilikuwa ni hatari sana. Mara ghafla likatokea janamume moja hivi, Likamfata Diana na kuongea naye biashara. Diana hajui chochote kinachoendelea. Yule mdada akamwongelea Diana na yule mwanamume kwa jinsi alivyovutiwa na Diana, akaanza kumwachia yule dada kama shilingi 50,000 na akaondoka na Diana. Diana anapelekwa sehemu ajui chochote. Anamuona tu yule dada anazungumza na yule bwana na kumwambia nitamrudisha. Basi Diana akapakiwa katika gari na kupelekwa katika hiyo hoteli ambayo huyo mbaba alimpeleka. Kufika kule, Diana alianza kulia kwa kububujikwa na machozi kwa sababu ni kitu ambacho hajawahi kukiona hata siku moja. Basi yule mbaba akampetipeti Diana na kumtoa nguo zake zote. Diana akawa ataki, akawa analazimishwa kuvuliwa zile nguo, lakini Diana alikuwa hataki kabisa kwa sababu ni kitendo ambacho katika maisha yake hajawahi kukiona hata siku moja. Basi yule mbaba kwa kuwa na nguvu na alimtisha Diana, hivyo Diana alikubali tu kwa kulazimishwa na kutekeleza kile ambacho yule mbaba anakihitaji. Sasa kama ilivyo ada, siku ya kwanza kufanya ngono kwa msichana inakuwa ni wakati mgumu sana, kwa sababu Diana hakuwahi kufanya jambo hilo hata siku moja. Hivyo alikutwa na wakati mgumu ambao alishindwa nini akifanye. Basi yule mbaba alimlazimisha Diana na hatimaye Diana akatolewa usichana wake. Lakini Diana akawa na maumivu makali sana. Lakini yule mbaba ndiyo aligundua kwamba Diana kweli alikuwa ni bikra na hajawahi kufanya jambo hilo hata siku moja. Ndiyo maana akawa anampeti na kumpoza ili mradi tu asikasirike. Basi baada ya hapo Diana akawa anachechemea kwa maumivu, yule mbaba akamrudisha na kwenda kule. Yule mbaba akamuongeza yule mdada 50,000 na kumpa Diana 100,000 na kumwambia yule mdada kwamba huyu msichana ni mpya kabisa, hivyo leo sito enjoy kwa sababu ni siku yake ya kwanza, lakini nitakuwa nakuja kila wiki hapa, naomba unipatie huyu huyu. Basi yule mdada aliyemwokota Diana Ubungo akaanza kumpoza Diana na kumwonyesha ile 100,000 aliyopewa, kumwambia umeona, umefanya mara moja umepata 100,000, wewe una bahati sana. Wenzio wanapata buku, wengine wanapata 10,000, wengine wanapata 20,000, wewe una bahati sana. Usikasirike, ngoja maumivu yapoe uendelee na kazi. Basi Diana kwa shingo upande, ingawa alikuwa hataki mambo hayo, lakini alilazimika kukubali tu, kwa kuwa alipokimbia hapajui, yani alipotoka huko hapajui amepaachaje, kwa sababu babu yake na bibi yake wamekwisha fariki. Na hapa alipofika hana ndugu, hivyo aliokotwa na huyu dada tu, na huyu dada ndiyo shughuli anayoifanya. Hivyo Diana alikuwa hana budi kukubali tu kitu gani ataambiwa na yeye ni kutekeleza. Basi Diana akarudi na yule dada akampakia katika gari yake mpaka nyumbani. Lakini wakati huo Diana na maumivu makali, ingawa ameshika shilingi 100,000 mkononi, na ukichanganya na ile pesa aliyotoka kwa bibi yake, wakati huo ukitoa matumizi yote alibakiwa na shilingi elfu kama 45 hivi. Akajumlisha pale, Diana akawa na 145,000. Basi yule mdada kwa kumpoza Diana akawa anampa chakula kizuri, akampa mavazi mazuri na akamnunulia simu smartphone nzuri akamkabidhi. Basi Diana akaona da, haya ndio maisha. Lakini Diana ile tabia ya kukutana na wanamume kuuza ngono hakuwahi hata siku moja, lakini alilazimishwa na huyo dada, na ndio ilikuwa siku ya kwanza kuuza ngono katika usichana wake, na hivyo alikuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu alikuwa anajisikia vibaya mno na kuumwa sana kwa siku hiyo, na baadaye yule dada alimpa dawa kwa ajili ya kuondoa maumivu. Basi ilipita kama miezi kadhaa hivi, Diana sasa akawa amekwisha zoea shughuli ile, lakini anafanya kwa shingo upande, sio matarajio yake. Basi akawa anakwenda na yule dada. Diana sasa amekuwa mzoefu, anapata wateja na anakwenda. Lakini wateja wengi walikuwa wanashangazwa sana na maumbile ya Diana, kwani alikuwa ni msichana mwenye mvuto mzuri, alikuwa ni msichana mwenye muonekano, alikuwa ni msichana ambaye hafanani na biashara ile. Kila mwanamume aliyekutana naye aliongeza dau kwa kuona ni msichana ambaye mpya kabisa, na tabia zake anaonyesha, haonekani kama ni malaya, anaonekana ni msichana mwenye tabia nzuri. Hivyo walimpa hela nyingi sana. Na kwa kuwa Diana alishakuwa mjanja sasa, akawa anafanya biashara hiyo huku akipata pesa anaweka katika Tigo Pesa yake na kufikiria maisha yake kiujumla. Alifanya hivyo Diana takribani ikafika kama mwaka mmoja sasa. Alipofika mwaka mmoja, Diana akawa amezoea ile kazi, lakini ingawa ndani ya moyo wake hakupendezewa kabisa na kile ambacho alichokuwa akikifanya. Basi ilipofika ndani ya mwaka mmoja, Diana alimwomba yule dada aliyempokea ampe ruksa akapange ili apate kuishi mwenyewe, kwa kuwa alikuwa tayari sasa anaweza kujimudu na kujitafutia pesa. Basi yule dada akamwambia hakuna shida Diana. Na wakati huo yule dada ameshapata pesa nyingi kupitia Diana, kwani wakati mwingine alikuwa anamuuza na yeye kuchukua pesa kidogo, kwa kuwa Diana alikuwa na mvuto sana katika soko lao. Alikuwa anavutia wenzake wanapata wanaume watatu kwa siku, yeye Diana hupata hata 10. Lakini Diana alikuwa makini sana kwa kutumia kinga. Alitumia kavukavu ni ile siku ya kwanza tu alipokuwa mgeni, lakini baada ya kuendelea hapo alikuwa makini sana juu ya afya yake. Basi Diana alipewa ruksa hiyo ya kuanza maisha yake mwenyewe. Bahati nzuri Diana akapanga nyumba nzima, kwa sababu kipindi hicho alikuwa anapata nyota nzuri ya pesa, ingawa si kazi halali, na yeye pia hakuipenda hata kidogo. Lakini alikuwa hana namna, kwa sababu ndiyo kazi aliyemkuta nayo mwenyeji wake hapa mjini. Basi Diana akawa anaishi peke yake sasa, anakwenda katika shughuli zake hizo na kuishi peke yake. Siku moja bwana Diana alikutana na mshefa mmoja hivi wa Kiarabu, lakini Mwarabu huyo ni kama shonde shonde hivi. Yaani Mwarabu huyo ni mixer. Baba yake Mwarabu, mama yake ni Mtanzania. Alikutana na doni huyo, mfanya biashara za mafuta, mfanya biashara wa magari, ni mfanya biashara wa simu. Huyo doni alikuwa na ugomvi kidogo na mke wake na wakakorofishana na mwishowe wakaachana. Basi yule doni alikwenda kutafuta malaya, yaani kutafuta mwanamke muuzaji ili apate kujipoza kidogo. Alipokwenda kwa bahati akakutana na Diana. Alivyokutana na Diana akamsalimia na kuongea naye biashara. Kwa kuwa kipindi hicho Diana alikuwa ni mzoefu sasa, basi wakaondoka. Walipoondoka katika jumba la starehe hilo katika hoteli, yule doni alinogewa sana na Diana, kwa kuwa Diana alishakuwa mzoefu sana. Lakini yule doni wa Kiarabu alichoshangaza kwa Diana zaidi, maumbile ya Diana ni tofauti na wanawake wengine ambao wanafanya biashara ya ngono. Alimkuta ni kama msichana ambaye anajitunza vizuri. Alimkuta ni msichana ambaye anafanya kazi ile, lakini moyo wake hautaki. Hivyo Diana, yule Mwarabu alimtazama Diana na kumwona ni msichana mwenye kujielewa, lakini pia ana umri wa kawaida. Kipindi hiko Diana alikuwa anakaribia miaka kama 21 hivi. Hivyo yule doni wa Kiarabu, kwa kuwa alikuwa amekwisha achana na mkewe, alimtazama Diana na kumwona si mwanamke ambaye anayefaa kufanya kazi za ngono. Basi akawa anaendelea na shughuli yake hiyo, wakawa wanaendelea na starehe zao hizo. Mwisho wa siku Diana akawa anabubujikwa na machozi. Yule Mwarabu akamtazama Diana na kumuuliza, eti binti, mbona unabubujikwa na machozi? Diana akamwambia, nakumbuka mbali sana. Yule Mwarabu akamwambia, unakumbuka jambo gani? Akamwambia, haya yote ni maisha tu. Mimi sikutegemea kama siku moja nitakuja kuuza ngono, lakini imetokea tu. Yule Mwarabu alikaa chini na kumsikiliza kwa makini Diana, kitu gani kinachomsibu mpaka analia. Akamwambia, niambie nijue kitu gani kinachokusibu. Yule Diana akamwambia, mimi bwana, sababu ya kufanya kazi hii nilifiwa na wazazi wangu wawili nikiwa huko Morogoro. Waliondoka na mafuriko wakati wanarudi shamba. Hivyo nikalelewa na bibi yangu na babu yangu. Lakini pale katika kile kijiji babu yangu na bibi yangu walikuwa wanazaniwa kwa imani za kishirikina. Hivyo watu wakawawinda, wakatuvamia usiku na kuanza kuwapiga mapanga, na mimi nilikimbilia juu ya dari, hawakuniona. Hivyo ilipofika asubuhi nililazimika kutoroka na kwenda mji wowote ule. Ndiyo nilikuwa nasikiaga Dar es Salaam. Hivyo nikaenda mpaka Morogoro mjini, nikapanda basi na kuja Dar es Salaam. Aliyenipokea nilipofika Ubungo ndiye aliyenifundisha kazi hii, na mimi mwanamume wangu wa kwanza kabisa nilimpata katika kazi hii. Hivyo nilikuwa ni bikra kabisa, sikuwahi kufanya, lakini niliuza ngono kwa siku yangu ya kwanza kufanya tendo la ndoa. Yule Mwarabu akamwangalia Diana akamwambia, pole sana. Akamwambia, una muda gani katika kazi hii? Akamwambia, katika kazi hii takriban na miaka 2, lakini uzoefu hasa nimeupata huu mwaka wa mwisho, lakini mwaka wa kwanza nilikuwa napelekwa tu, sielewi kitu gani nafanya, lakini nimejikuta najilazimisha tu kufanya, lakini moyo wangu hauhitaji kabisa kuwa hivi nilivyo. Yule Mwarabu akamwambia, da, kweli dunia ina mambo mengi. Hata mimi unayeniona hapa nimekuja kununua ngono kwako, sio napenda, imenitokea tu. Mimi ni tajiri sana, ninafata mafuta Uarabuni, nina maduka ya simu, nina yadi ya magari na ninafanya biashara nyingi sana. Lakini mke wangu mimi alitaka kuniua kwa ajili ya mali, hivyo nilimwacha kumpa taraka na nikaona bora niwe nanunua tu wanawake ili kutimiza haja zangu kuliko kuishi na mwanamke. Hivyo Diana, unachokisema hupendi kufanya hivi kutoka moyoni mwako, umefanya kwa sababu ya hali halisi. Na hata mimi pia unaoniona sipendi kufanya hivi kwa hiari yangu, ila kuna jambo lililonisababisha. Sasa nikwambie jambo moja tu Diana, je, uko tayari kuacha shughuli hii ili nikuoe? Diana akamwambia, kweli kabisa, mimi niko tayari kuacha shughuli hiyo na nafanya tu kutokana na ziki, sina kazi nyingine ambaye naifahamu, lakini kiukweli kazi hii inanikera sana. Yaani kila siku ni kukutana na wanamume wa aina tofauti, kitendo ambacho mimi katika maisha yangu sijawahi kulelewa hivyo na sikuwa hivyo na sio miongoni mwa ndoto za maisha yangu. Basi yule Mwarabu akamwambia Diana, usiwe na shaka yoyote, mimi nitakusaidia katika hili, usijali. Kama kweli uko serious unataka kuacha hii kazi, mimi nitakuwa mumeo. Na mimi kwa kuwa nimetendwa na wewe tayari umekutana na misukosuko, naamini kabisa utaweza kuishi vizuri kabisa na kuthamini ndoa yako.
Diana akamwambia, nitashukuru sana endapo utanibadilisha kuwa mwanamke mpya kutoka kule ambako nilipokuwa maisha yangu ya kujiuza ili nipate kula na kuelekea maisha ya kuwa mama bora katika maisha yangu. Yule Mwarabu akamwambia, uko serious Diana? Akamwambia, niko serious. Akaanza kububujikwa tena na machozi Diana kwa kulia na kusikitika kwa yote ambayo yaliyomkuta katika dunia. Na alimwambia yule Mwarabu kwamba unajua, si kila anayefanya umalaya wa kuuza ngono anapenda, ila ana sababu iko nyuma yake iliyomsababisha kufanya hivyo. Hivyo ikitokea kuna mtu yeyote anataka kubadilisha hali hiyo, anakuwa yuko tayari, kwa sababu atakuwa amebeba maumivu yake, atakuwa amebeba upendo, atakuwa amebeba roho yake na thamani yake kwa siku hizo. Hivyo kwa mimi, akitokea mwanamume wa aina yako ambaye anataka kunibadilisha maisha yangu na kuacha kile ambacho nilichokuwa nikifanya kabla, mimi niko tayari. Natamani niwe na mume na niwe na familia yangu, kwani umri wangu ni mdogo sana kufanya vitu hivi. Yule Mwarabu akamwambia hakuna shida Diana. Akachukua namba yake akamwambia, nitakutafuta jioni baada ya shughuli zangu, tukae chini tuzungumze ili tujue tunafanyaje. Akamwambia hakuna shida. Basi yule Mwarabu akampa shilingi 200,000 Diana na wakaagana. Diana akarudi mpaka nyumbani. Alipofika nyumbani anapoishi kwa sasa, Diana anajitegemea, ameendelea na shughuli zake pale za nyumbani, amepika chakula, amekula, amelala. Ilipofika mida ya saa 1 akaona simu ya yule Mwarabu inaingia. Diana akawasiliana naye, akamwambia tukutane sehemu. Diana akamwambia hakuna shaka, lakini ni bora uje tu nyumbani kwa sababu hakuna sababu ya kukutana sehemu tofauti, nami nina kwangu, tukutane tu. Basi yule Mwarabu hakuwa na umri mkubwa sana kipindi hiko. Mwarabu huyo alikuwa na miaka umri kama miaka 30 hivi. Diana alikuwa miaka 21 kuelekea tena 22. Basi Diana akamwelekeza yule Mwarabu, akafika mpaka eneo la tukio. Akaingia nyumbani kwa Diana, kwa nyumba ambayo alipanga nyumba nzima Diana kwa kazi yake ya kuuza ngono, ingawa haipendi, lakini ndiyo alianzia huko. Basi yule Mwarabu akakaa na Diana na kuanza kudiscuss maisha tunafanyaje. Diana akamwambia mimi niko tayari kwa lolote juu yako. Mwarabu akamwambia tutoke hapa twende tukapime kwanza afya zetu kiujumla, tuangalie kila kitu chetu cha mwili na kila kitu. Basi Diana akamwambia niko tayari. Wakatoka wakaelekea hospitali. Mwarabu akaenda kule wakapima HIV, wakakuta wako salama. Wakapima na maradhi mengine katika mwili, wakajikuta wako salama. Basi Diana na yule Mwarabu wakarudi mpaka nyumbani kwa Diana. Yule Mwarabu akaomba alale pale nyumbani kwa Diana. Basi Diana akamwambia hakuna shida. Yule Mwarabu akalala nyumbani kwa Diana, na siku hiyo Diana hakwenda tena katika shughuli zake za ajabu hizo. Baada ya hapo, alipoamka asubuhi, Mwarabu yule akaenda kukoga, wakanywa chai, akamuuliza maswali sasa Diana. Diana, sasa wewe umenipa historia ndefu juu ya maisha yako. Sasa mimi nataka nikuoe, lakini siwezi kukuoa bila kufahamu ndugu zako na maisha yako kiujumla. Umeshanihadisia, na je, uko Morogoro ndugu zako wapo? Diana akamwambia, mimi mama yangu alizaliwa peke yake kwa baba yake na mama yake, lakini baba yangu walizaliwa wawili, baba yangu mdogo na baba yangu mkubwa. Yaani baba yangu alikuwa ni mdogo na nina baba yangu mkubwa, lakini miaka mingi hajaja pale tulipokuwa tunaishi, kwa sababu mimi nilikuwa naishi kwa bibi mzaa mama na babu mzaa mama. Na bibi na babu yangu mzaa baba walikufaga tangu baba yuko mdogo. Lakini baba yangu mkubwa yule nilimuonaga mwaka mmoja tu alikujaga, lakini kihistoria anakaa katika kijiji kimoja julikanacho kama Kolelo huko Morogoro. Lakini sikuwahi tena kumuona, lakini kwa jina namkumbuka, na nikimtajia jina la baba yangu nadhani anaweza akakumbuka. Sasa sijajua kama yu hai ama amekwisha fariki. Mwarabu akamwambia, sawa, nimekuelewa, lakini hakuna kinachoshindikana duniani, kila kitu kinawezekana. Cha kufanya tutoke zetu hapa, mimi nitatia gari mafuta, tutakwenda Morogoro mpaka kijiji ambacho wewe utaniambia, na pale tutatoa maelezo mpaka tutapata. Basi Diana akakubaliana na hilo. Mwarabu akatia full tank gari na akabeba pesa za akiba na wakaanza kuelekea Morogoro. Diana sasa anarudi katika mji ambao alikufa baba yake na mama yake, na katika mji ambayo alipoteza bibi yake na babu yake. Walipofika kule wakaelekea mpaka kijiji cha Korelo. Walipofika katika kijiji cha Korelo wakaulizia jina la yule mzee. Kwa bahati nzuri walimkuta yupo hai na ana watoto wengine. Basi walipofika pale, walipomuulizia na yule dada Diana tena ameshakuwa mdada, anapendeza. Alipomwelezea yule baba kwamba mimi ni mtoto wa mdogo wako anaitwa Furani bin Furani, yule mzee aliangua machozi sana na kusema, tulipata taarifa kuwa umekwisha kufa, umetekwa na watu ambao walimuua bibi yako na babu yako. Hivyo tulipokuja pale tulikuta miili ya bibi yako na babu yako, na serikali ilichukua miili ile na kwenda kuizika na kufuatilia mambo ya kesi juu ya tuhuma walizopata za ushirikina bibi yako na babu yako. Lakini wale waliohusika katika kifo kile tayari serikali ishawachukulia mkono wa sheria na wako jela kifungo cha maisha sasa. Na lakini swali tulikuwa tunajiuliza zaidi, mwili wa Diana uko wapi? Na sote tulizani kuwa umekwisha fariki. Anazungumza baba yake mkubwa na Diana. Diana akabubujikwa na machozi na kumwambia, baba, mimi nilivyoona hali ile niliamua kutoroka na kuelekea huko Dar es Salaam. Sikujua naelekea kwa nani, lakini kilichotokea ni kikubwa sana. Akamhadisia kuanzia mwanzo wa stori ya yeye kutoroka mpaka alipofika na mpaka kukutana na Mwarabu huyo na kuja naye kwake. Basi baba yake mkubwa alibubujikwa na machozi na kusema kwamba Mungu ni mwema, hakuna linaloshindikana mbele yake. Basi yule mzee baada ya bubujiko hilo la machozi pamoja na Diana, yule Mwarabu sasa akiwatazama akaona ni kweli Diana yuko serious na yaliyomkuta ni mitihani tu, hivyo inaweza ikabadilika. Basi yule Mwarabu akaelezea dhamira yake juu ya Diana na yule mzee akaridhia, wakafanya taratibu za ndoa. Diana alikuwa ni upande wa pili, yani alikuwa ni Mkristo na yule Mwarabu alikuwa Mwislamu. Hivyo Diana alikubaliana na kubadilisha dini, na alibadili dini Diana kuolewa na Mwarabu huyo, na Mwarabu akamuoa kuwa mke wake wa pili, lakini wa kwanza alikwisha muacha kwa sababu alikuwa anataka kumuoa. Hivyo Diana muuza ngono amefanikiwa kubadilika na kuacha ngono na kuwa mke wa Mwarabu, ambaye Mwarabu huyo ni mnunuzi wa ngono. Alikwenda kununua, lakini kwa sababu tu ya ugomvi wa yeye na mkewe na kuachana naye. Basi Diana akafunga ndoa hiyo. Yule Mwarabu akamwachia yule mzee kama milioni 2 na akafanya kisherehe pale, akawaita watu wa imani ya Kiislamu, wakambadilisha dini Diana na tayari kufunga ndoa, na Mwarabu anamchukua Diana na kurudi Dar es Salaam. Mwarabu tayari ameshajua ndugu wa Diana, na yule mzee sasa Baba yake mkubwa na Diana akawaita watoto zake na kuwatambulisha kwamba huyu ni ndugu yenu. Kuna baba yenu mdogo niliwahadisia alifariki na mafuriko, hivyo mwanaye wa pekee alikuwa ni huyu ambaye yule tulimzania kuwa amefariki na mwili wake kutekwa katika wale wazee wawili waliokufa kwa tuhuma za uchawi. Kumbe binti huyu alitoroka na kukimbia, na sura kama unavyoiona ni sura ya baba yake mtupu kabisa. Kweli damu ya mtu haipotei. Ule mzee aliwatambulisha watoto zake kwa Diana na walifurahi sana, na Diana aliwakumbatia ndugu zake, na tayari sasa Diana ana ndugu. Hivyo Diana hakutaka hata kwenda kule kwa bibi yake na babu yake walipouawa. Lakini baba yake mkubwa alimwambia, nenda Dar es Salaam, lakini baada ya muda uje nikakuonyeshe kaburi la babu yako na bibi yako, kwani mama yako na baba yako hawana kaburi kwa sababu wao waliondoshwa na maji na miili yao haikupatikana. Basi Diana akarudi. Diana akawa amebadili dini sasa, ameolewa na kijana huyo wa Kiarabu ambaye ni tajiri mkubwa. Aliporudi Dar es Salaam, Diana maisha yakaanza kuendelea. Diana akafunguliwa duka la simu kubwa kabisa. Diana akafunguliwa feri kama 2-3 za mafuta. Diana akafunguliwa supermarket, akawa sasa anasimamia miradi hiyo. Diana sasa amepata ujauzito, amejifungua mtoto wa kike, na Diana sasa anaishi na Mwarabu, anaendelesha maisha yake. Diana amekuwa tajiri mkubwa. Diana anakwenda Morogoro kuwasaidia ndugu zake, na Diana ameacha tena ngono. Hivyo akiona watu wanafanya ngono anajaribu kuwasihi na kuwabadilisha katika hali ya kimaisha. Diana amekuwa msaada mkubwa juu ya wanawake wengine wanaopatwa na misukosuko ya dunia kutokana na sababu zisizozuhirika. Diana anaishi vizuri na Mwarabu wake. Na Mwarabu yule amepata mke mtulivu Diana, mwenye kusikia neno anapomwambia, mwenye kutii na kuheshimu kila kitu. Diana maisha yake yamekuwa mazuri. Baada ya kukaa kama mwaka mmoja hivi, Diana akamshauri mumewe waende wakatazame makaburi ya babu yake na bibi yake waliouawa katika imani za kishirikina. Basi wakafunga safari mpaka Morogoro kwa baba yake mkubwa na Diana. Walipofika kule, wakaandaa hafla fupi pale, wakala, then wakaelekea kuangalia makaburi hayo. Diana alipoyaona makaburi hayo alikumbuka mbali sana, kububujikwa na machozi kwa kiasi kikubwa, kwani alichokikuta alisikitika sana. Alivuta hisia maisha aliyoishi kabla na maisha anayoishi sasa hivi Diana. Diana amekuwa ni bopari. Diana amekuwa tajiri mkubwa. Diana amekuwa anaishi maisha ya kifahari sasa. Kwa kweli dunia ada, walimwengu ni shujaa. Diana ametazama kaburi la babu yake na bibi yake, akaomba dua pale na akaomba wapelekwe katika nyumba aliyokuwa anaishi bibi yake na babu yake. Alipofika pale alikuta nyumba imebomolewa, alikuta kiwanja. Baada ya hapo akafuatilia serikali ya mtaa, wakampa stahiki yake, na Diana sasa amepata kila kitu kilicho chake na amekabidhiwa, na Diana amerudi Dar es Salaam, anaendelea maisha mazuri yeye na mume wake wa Kiarabu. Ndugu mpenzi msikilizaji wa chaneli yangu ya Mengi Online TV, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukiliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Tumejifunza nini katika simulizi ya Diana? Hakuna linaloshindikana katika dunia. Ukiamua kubadilika, utabadilika na Mungu atakuongoza. Si kila anayefanya jambo baya anapenda. Wakati mwingine kuna msukumo nyuma yake. Hivyo ni kumwombea dua na kutaka kumbadilisha, naye atabadilika. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi mtunzi wako Mr. Mengi aka Kisiki, na ni mimi mwanasimulizi wako Mr. Mengi aka Kisiki. Asante kwa kunisikiliza.